Watoto ni Mungu alitupea. Tafadhali mtuelewe. Na wenye mnaturentisha nyumba, hatujachagua kukosa. That unakuja unafungia mtu nyumba. Imagine huyu mtoto huwa anashikika usiku, mamake ananipigia simu saa 9 usiku. Ananiuliza, "Mama Peace, uko na 200 unitumie emergency," atafute hata motorbike apeleke huyu mtoto hospitalini saa 9 usiku. Ukifungia mtoto nyumba agonjeke na mzazi hayuko. Kwa nini tunakuwaga inhuman hivi? Huyu mtoto hawezi angalia huyu. Umewafungia nyumba ya nini?
Pili na brother yangu mwenye alikuwa amewacha kazi anichungie watoto. So tangu alifunga sasa ni miezi 2.
Ya mwezi ngapi rent?
Okay, kwa majina naitwa Helen na mi ni mkaaji wa Rangaranga. On December mtoto mmoja aligonjeka na nilikuwa nimelazwa naye juu alikuwa bedridden PGH. So wakati nilitoka mi ndio baba na mama hawa watoto. So vile nilitoka niliweza kuongea na agent nikamwambia, akaniambia nishughulikie mtoto hata ndio kitu ya maana. But after kutoka hakunipea muda. Walifungia watoto kwa nyumba. Sasa ni wiki imeisha watoto wakiwa kwa nyumba, nawapatilia chakula kwa dirisha na maji pia nawasaidia kwa dirisha juu atumie kwa choo na kwa kupikia. So ndio nimekuja hapa kwa chief ili tuende na yeye aweze kunisaidia, waweze kunisaidia kufungulia wale watoto kutoka kwa hiyo nyumba. Juu agent mwenyewe hashiki simu. Na jana usiku tulienda police station tukaripoti, akapigwa na pia hakushika simu. Na tukaenda nao lakini hawakuweza kuvunja. Alikuwa ameniambia niraukie asubuhi. Na so lazima ningeanzia kwa chief juu ndio maana niko hapa.
Alafu watoto wamefungiwa kwa nyumba kwa muda gani?
Ilikuwa kutoka date 17.
Watoto wako wako kwa nyumba wamefungiwa?
Na mmoja ni mlemavu, ni intellectual, huo mwingine ako na shida ya moyo na nikawa amesema amediagnosewa nikaa ako na cancer ya abdominal lymphoma. So tumetumwa, nimerifaiwa Kijabe.
So wanakulaje, wana survive vipi?
Nawapatilia chakula kwa natoka hivi nazunguka zunguka nawapatilia chakula kwa dirisha. Naenda town nachukua matunda nazururisha, nikipata pesa nawapatilia chakula kwa dirisha. Juu ile kazi nafanya nashukiaga watu nywele. Hata nywele za customer ziko kwa nyumba, sina access ya hiyo nyumba. Na nahofia juu hao watoto wakagonjeka sijui vile tutafanya. Na wako na brother yangu mwenye aliwacha kazi ili aniangalilie watoto nikiwa kwa hospitali. So tuko na shida juu aliniambia hata nisiende kwa ofisi yake kumtafuta tena.
So how do they survive mambo ya kwenda choo kwa nyumba?
Choo iko ndani ya nyumba.
Au kuna choo ndani ya nyumba?
Juu niliambiwa kwa lazima watoto niweze kuwaweka kwa mandhari safi. So ibidi nitafute nyumba yenye naweza accommodate ya one bedroom. Shida hata si ati, shida ni kuwa ni hiyo tu vile huo aligonjeka. Sikuwa na shida ingine na huyo agent.
So for a week watoto wako ndani ya nyumba.
Nishughulikie nyumba but hakunipea time. Nilikuta amedisconnect maji kwa nyumba na sikuwa na deni. Kisha baadaye akakuja akafunga nyumba watoto wakiwa ndani. Sasa ni muda wa wiki moja watoto wakiwa ndani, wapatilie chakula hapa kwa dirisha, pia maji na wapelea hapo. Ndivyo chifu amefikiwa na hiyo maneno, hawa mama wakaamua kutafuta vile tutasaidia hawa watoto watoke kwa nyumba. Juu hata ni wagonjwa, mmoja ako na shida ya moyo na aliambiwa ako na kansa. Na huyo mwingine ni
Pole pole. Ni watoto wangapi? Pole.
wawili na brother yangu mwenye alikuwa amewacha kazi anichungie watoto.
Na ulikuwa na deni ya nyumba ya muda gani?
Ilikuwa tu hata nilikuwa nimepitisha na wiki. So tangu alifunga sasa ni miezi 2.
Ya mwezi ngapi rent? Ehe. Alikuwa anakudai ya mwezi hii, hii ni ya pili. Okay. Na anasema nini mwenye landlord?
Aliniambia nisiwahi mtafuta na nisiende kwake tena.
Ehe.
Hiyo vitu atachukua na auze ajilipe deni.
Amekufanyia kitu kama hiyo wakati mwingine?
Ndio nilikuwa nimekuja hapa, mimi ni mgeni.
Oh. Na pale hospitalini ulitoka lini?
Date 23 December. Hata nywele nashukia kwa nyumba juu huo mwenye ni intellectual, hiyo nywele ziko hapa za customer, hata sijaifanyia kazi ya wenyewe, ziko tu hapa kwa nyumba, so hata sijaweza kufanya kazi.
Ehe. Ehe.
Nazurura huku natafuta matunda nazururisha, mara vibuyu nauza, nanunua chakula nawapatilia.
Ndio.
Na kuna huyu mama wa salon mwenye amekuwa akini accommodate, juu tulikuwa tunalala na hapa nyuma.
Eh.
So akaniambia niende nilalage kwake, hadi ananipea maji nawapatilia kwa dirisha.
Ehe. Na haujui mahali anaishi huyu mwenye ploti, maybe akufungulia pia watoto?
Huyo agent sijui, aliniambia ni agent, aliniambia nisimtafute.
Ehe. Ni agent ama ni landlord? Ehe.
Na hata kwa message aliniandikia akaniambia hata nisichoke nikimtafuta.
Wanajitaji hao agent?
Shadiko.
Sadiko.
Shariko.
Tutaendelea.
Gonga na pande hii, imekunjika pande hii. Hapo ndio pande hii. Bado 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 bado. Na tukigonga sasa tugonga. Ndio tunazunguka pande hii na gari gani hii? Kidogo. Kugonga na pande hii. Hapo sasa. Mwambie afungue. Fungueni.
Terry?
Fungueni kwa chini.
Terry? Za huyu mtoto za hospitali za Kizungu. Na hii ni ya MP SHA.
Kabisa.
Na ningeomba tu kama naweza kupata usaidizi wa huyu mtoto aweze kusaidika kwa kutibiwa.
Ndio ana shida gani?
Ndio ako na shida ya moyo na ndio amepatikana na hii abdominal lymphoma.
Na kuna miaka ngapi, anaitwa nani?
Ndio amefika 10, anaitwa Samuel Chege.
Ugonjwa wa moyo na
Abdominal lymphoma ni type ya cancer.
Ako na miaka ngapi?
Ako na miaka 10. Lakini alianza kuugua akiwa na miaka 2. Naye huyu ako na intellectual disability, amekuwa akianguka na ako na juvenile epilepsy.
Ana miaka ngapi?
Ako na 17, hata Disemba alikuwa hospitali karibu wiki 3. Hiyo ndio ilisababisha tukue na hiyo differences ya kutoweza kulipa nyumba. Lakini mtoto ako na talent, hata ukiangalia nyuma yako hizo picha ni yeye amechora, huyu intellectual. Hata kwa masomo hakuwa mbaya juu aliweza kupata alama ya 54 points. Ameitwa Mugunda Girls, hakuwa ameripoti juu ya school fees. But nilikuwa nimeambiwa nimrudishe akirudi half term date 4. So nilikuwa nauliza kama angeweza kupata ufadhili wa uniform ili aweze kuniondokea ndio mimi niweze kumanova. Ni mtoto huwa anatoroka, so siwezi toka nimuache. Saa zingine nikimwachia brother yangu pia huwa anamuhepa. So nilikuwa naomba tu usaidizi yote nitashukuru. Juu watoto wamenipeleka kabisa. Mi pia niko na depression, niko hata madawa but situmii kwa saa hii juu sina pesa uwezo wa kununua hizo madawa.
So far umejaribu kuongea labda pengine na majirani au wazee wa area hii?
Sijui wazee wa area hii, lakini hawa ndio wamekuwa pamoja na mimi hata kwa hiyo safari ya hospitali, na pia chifu alikuwa anang'eng'ana. Ni ile hakuwa ameweza, hatukuweza kupatana tena vile nililazwa.
Okay, labda pengine watu wa familia yako.
Hao ndio siwezi hesabu juu ni kama walinitenga wakati mtoto amekuwa mgonjwa. Hao walisema, waliambia watu najifanya. So sina mtu wa kulilia, hata mamangu, hata saa hiyo nimelazwa hospitali sijai waona, hawakukuja. Nilikuwa na hawa, ndio alikuwa ananiletea diaper, na huyo mama wa salon anaitwa Wambui. Ndio tumekuwa na yeye akinisaidia mpaka kwa wakati huu. Na jirani yangu hapa anaitwa Mama Njeri. Hao ndio walinishika mkono na msichana mwingine wa salon, but si watu wako na uwezo wa kunisaidia mbele.
Juu kama huyu mtoto sahii anafaa kuwa Kijabe amefanyiwa hiyo diagnostic endoscopy, but upungufu wa pesa umesababisha hajaweza.
George Ng'ang'a, Senior Assistant Chief wa Langalanga, Nakuru Municipality. Huu mama mwenye hii nyumba alikuja kwa ofisi yangu akadai kwamba wamefungiwa nyumba kwa wiki moja na kuna watoto wawili ambao they are special cases. Mmoja ako na intellectual na other problems na mwingine ako na kidney na cancer problems. So wakati huo huo nikapigia the caretaker ili aweze kuja kwa ofisi yangu niambie kwa nini amefungia watoto kwa nyumba, which is illegal na ni kuvunja sheria kabisa. Akakosa kuchukua simu langu. Papo hapo nikaita mwenzangu anaitwa Chief Willy, tukasema lazima tukuje hapa tuvunje kwa sababu this is a very sensitive case, this is a very bad case na hakuna sababu ya kufungia watu nyumba. Hata kama mtu ameshindwa kulipa nyumba, hapaswi kufungiwa. Sheria inasema kama mtu hajalipa miezi 3, they levy distress. This is a case of 2 months, watoto wanasuffer, wamekatiwa stima, wamekatiwa maji na they are bad cases. That's why immediately nikakuja hapa tukaamua kuvunja nyumba ili tuweze kurescue hawa watoto because they are very sick. The mother ako na depression na wanashukuru majirani kwa sababu walikuwa wanamsaidia. Watoto walikuwa wanapewa chakula through the windows, which is a way of good gestures by the neighbors. But the caretaker hapa lazima tutamfuatilia kama serikali because vile amefanya ni mbaya kabisa, and it's a warning to the other people, other landlords and caretakers. Kama kitu kama hiki kimetokea, usiwahi fungia mtu nyumba. Sheria imesema hasa this is a very bad case kwa sababu ni watoto. And to make it worse, watoto ambao wako na special cases, it's very pathetic as you see them, it's a very bad case. So kesi itaishia hapa, we shall pursue that person, that caretaker, ili ashtakiwe na ikuwe somo kwa wengine.
Tunafahamishwa kwamba amewafungia zaidi ya siku 4 na yule ambaye alikuja kuwafungia aliona kwamba nyumba iko na mtu ndani. Je, sheria inatuambia vipi wakati mtu anafungia mtu nyumba?
In fact, wamefungiwa kwa wiki moja na sheria imesema kama mtu hajalipa rent for 3 months, you levy distress, unaenda kwa auctioneers. So what amefanya ni very illegal. First and foremost, miezi 3 haijaisha. Second, hakuna sheria ya kufungia mtu nyumba. And to make the matter worse, anafungia watoto. Hii ni unyama, it's inhuman, it's barbaric, it's uncalled for. So we have to deal with this. It's a very bad case of which hatutaiwachia hapa. Sasa kama chief wa hii area lazima tufuatilie huyo mtu tujue kwenye hako. Hata hiyo license yake inakuwa revoked. Hii ni unyama, hii si biashara anafanya. Yeah, this is slavery kwa sababu amefungiwa nyumba ni kama slaves.
Labda pengine utueleze, manake mama alienda police station akaripoti. Is it a case ambayo haiwezi kuwa solved na polisi? Labda ili tuelewe.
Ya mama aliniambia jana alienda katika police station, akakuja na mapolisi na wakaona vile watoto wako. Lakini mimi nikafikiria haraka sana kiutu. Kuna mambo mengine sio anze ku process the documents, you just go direct to the point, una rescue. You rescue, unasema kesi inakuja baadaye. Alienda polisi akaripoti na wakakuja hapa na wakaona watoto vile wako. Lakini kama mimi chief, kama mimi mwenye hii area, siwezi kubali watoto wazidi kuumia. That's why nimekuja immediately, ameniripotia, nikamwambia kwa ofisi asubiri kidogo, alikuwa na njaa, nikamnunulia chakula akakula, that's why tukakuja naye hapa.
You are saying the mother is depressed, ako depressed. Je, kuna anything ungependa kujulisha umma kuhusu huyu mama wa hapa hivi?
Ya, naomba kuna kitu ambacho hajawaambia umama. Wakati walizaa mtoto wa kwanza ikaonekana ni special cases, ule walizaa naye aliweza kudisappear. Wakazaa na wa pili, akago missing. So depression yake pia inakujia hapo. Watu wanapanda mbegu, wakiona kuna shida kidogo wanadisappear. So naomba wazee, kama umepanda mbegu, kama ni mahindi uvune mahindi, kama ni maharagwe uvune maharagwe. Usikuwe ati ukiona kuna shida kidogo una disappear. So shida yake ni hivyo sasa. Alafu ako jobless. Two special cases, ako jobless. Hiyo nimekuwa shida kubwa kwake. So naomba wafadhili wa Good Samaritans wenye wanaweza kusaidia huyu mama kuja wamsaidie in one way or the other. Hata mimi naweza kusaidia watoto na wengine wakuja tusaidiane.
Thank you.
Yes.
Mimi ni rafiki ya Hellen. Juu hata mimi niko na mtoto special. So wakati nilisikia shida yake, nilikuja mpaka kwake, nikaconfirm watoto wamefungiwa na nyumba imefungwa. So nikamwambia twende police station. Tukaenda police station hapa Bondeni, tukakuta polisi na tukawaeleza shida na tukaongea nao na tukakuja nao hapa mpaka usiku saa 4. Wakapigia agent simu, hakuchukua juu sasa ilikuwa late. So wakasema tuamkie huko asubuhi. Lakini sasa hatukuweza kuamkia kwa polisi asubuhi, tukaona wacha tuanze kwa chief, tuende kwa polisi, lakini sasa tumeenda kwa chief na chief amerespond vizuri, amewasaidia.
Hata polisi walitusaidia sana. Tulikuja nao mpaka hapa na wakanipeleka mpaka nyumbani. Polisi walitusaidia kabisa.
Na ilikuwaje polisi walifika katika hapa hivi na hawakuweza kusaidia watoto?
Walifika hapa tukaona watoto wako sawa. Na wakasema hii mambo ya nyumba sana sana inashughulikiwa na Rent Restriction Tribunal. So wakaona hakuna haja ya kuvunja nyumba na watoto walikuwa wameshapewa chakula. So wakasema tuamkie asubuhi. Sasa tukaona tutangulia kwa chief. Sasa tutangulia kwa chief twende tuchukue polisi. Lakini sasa unaona chief amesema wacha act immediately.
Oh, so maaskari walikuja hapa jana?
Yes. Tulikuja na wao. Tulikuja na siku, tulikuja na askari watatu.
Jana usiku. Okay. Wa station gani?
Mkubwa Bondeni Police Station.
Okay.
Yes.
Shukran.
Yeah.
Asante.
Mama Dan, mimi ni caregiver. Helen ni rafiki yangu na tunashikilianaga na yeye sana juu sisi ni macaregivers. Na Helen wakati alituambia amefungiwa nyumba, alikuwa na cases ya shule. Juu huyu mtoto wake alikuwa anafaa aingie grade 10, lakini for now huyo mtoto bado hajaingia shule. Tena huyu mama anakuwaga na depression. Sasa huyu mama watu wanamtengaga juu anaonekanaga mkiongea na yeye aongee vibaya, watu hawatakagi kumsikiliza. Hata akienda kwa wakubwa, kuna ofisi alienda na akanielezea yani anakaaga kama anafukuzwa. Mi ningeomba tu kama kunawezekana huyu mama asaidiwe, huyo mtoto wake disability aingie shule immediately. Vyenye anasema huyo mtoto anapoteaga, huyo mtoto juu ni msichana anaweza pata na ni mtoto hawezi jieleza. Sasa ningefurahia huyu mama ashikiliwe, huyu mama apewe support, na kama kuna uwezekano apate mtu mwenye atamuonyesha tu upendo, ndio hiyo depression ako nayo at least ishuke, apate tu mahali pa kulilia. Hiyo ndio ombi langu ningeomba.
Labda pengine wewe kama caregiver, kuna wale ambao ni wanashughulikia maswala ya depression. Sijui mnashughulika vipi au mnawafikia vipi kusaidia watu kama hawa?
Kufikia hawa watu, hata tukienda hatupatagi usaidizi. Kama kuna watu wanakuwaga wamedharauliwa ni caregivers. Hatunaga usemi yoyote. Hata ukienda kwa ofisi za serikali wanakuambiaga, kama ukimwambia niko na mtoto, niko na hii shida, niko na hii shida, anakuambia enda ulete mlemavu mwenyewe. Sasa nauliza, saa mimi niko na watoto wawili walemavu, nitabebana na wao aje niwapeleke kwa ofisi? Huyu mtoto hatembei, mwingine ako na shida yake, nitawaleta aje kwa ofisi? Na kutuchukia, sijui shida inakuaga nini hii ya wanatudharau. Hata kuna siku moja nilipeleka form kwa ofisi fulani huku Nakuru. Wanakusugusha, anajua unafaa uende ile ofisi. Ukimuuliza hii form nafaa nipeleke ofisi gani, anakuambia toka tu ni huku nje, lakini ofisi pia iko hapo ndani. Sijui shida ya sisi wa mama nini ya caregivers inakuaga wapi. Then kwa community tunakuaga tumedharauliwa sana. Juu wanaonaga watoto wetu tuko na wao ni laana. Wanatushikaga sisi watoto ni laana tuko nayo. So in our community hawatuchukuliagi kama watu wa maana juu sijawahi elewa. Haya, alafu kuna place unaweza enda na huyo mtoto, hata huyo hawa watoto wetu, huyu mtoto huwezi mpeleka daycare. Juu daycare hawatakagi kuona mtoto ako na ulemavu. Sasa wewe mama ujishughulishe na shida yako. Then unaingia kwa ofisi ingine, wanakuuliza wapi mzee. Sasa najiuliza huyu mtoto na mzee anaingilia wapi? Mimi nimekuja kuomba usaidizi. Huyu mzee na mtoto wanaingilia wapi? Sasa kuna kitu watu hawajawahi elewa. Tukipata watoto wako na ulemavu, kitu ya kwanza tunarejectiwa. Na most ya wanaume wengi wanasemaga kwao Hawanaga hiyo shida. Sisi wanawake ndiye tunabebaga hizo shida za watoto walemavu. Hiyo ndio challenges tunapitiaga. So the most of caregivers, hatuna wanaume, hatuna wazee, ni ujishughulishe, ni wewe rent, huyo mtoto agonjeke. Sisi watoto wengi sana sana ni wa diapers, ujishughulishe na hiyo cases, ni zako wewe mwenyewe. So ningeomba tu serikali ituangalie haya, kukienda kuchaguanwa nini kuhusu PWD, wanasemaga caregivers hawawezi pewa cheo chochote, hawawezi pewa cheo chochote juu hawana mtoto, hawana ulemavu, wanataka ulemavu physical unaonekana. Sasa mtoto wangu na haongei, kuna mwingine ako 21, ako na kitambulisho, lakini huyu mtoto ni mental, hawezi akakuelezea kitu. Wewe ni wewe unamlinda, ni wewe unaangalia huyo mtoto, atakuja aje kwa PWD ajieleze kama mimi si yuko hapo karibu na yeye. Yeah, hiyo ndio shida yetu.
Asante, asante.
Yeah.
Mzazi, caregiver wa mtoto ako na ulemavu na wengine. Na mimi kama mzazi ningeomba tu serikali yetu kutoka juu, kutoka kwa president, watushikilie tu juu hii serikali wanaangalia physical disability, lakini mental unawekwa kando. For example, huyu msichana ukimwangalia hivi, nisipokuelezea ako na shida huwezi elewa. Kijana wangu akikuja akae hapa, nisipokuelezea na ulemavu huwezi elewa, juu yake ni mental. Unafika mahali ukiwa mzazi, unasimama mahali unaenda kama ni kwa county, wameita walemavu wote, unaenda kurepresent watoto. Ukifika pale unaambiwa hatutaki wazazi, tunataka walemavu. Swali ni caregiver, tofauti ya huyu mtoto na mama yake, tofauti ya kijana yangu na mimi ni nini? Kijana ako 21 years, hawezi yoga, hawezi jifanyia chochote. Mental. Huyu mtoto ukimwona hivi anachungwa step by step, huwezi enda mbali. Juu the moment umeondoka, anything can happen. Watu wanatake advantage ya watoto wetu. Kama ni vile tumerent, unapata hawataki kutuelewa. Umechelewa kulipa rent juu ya shida zako. Hao watoto wanatumia madawa very expensive, very expensive. Wanatumia pampers, wana mahitaji ya hali ya juu. Huwezi mpeleka shule mahali popote. Ukimpeleka shuleni ni special school, watamkubali ndio na wakae na yeye, lakini wakati amerudi nyumbani unapewa balance ya shule, huna penye utatoa. Tafadhali mtuelewe. Society, hata kanisani unapata mtu anakuangalia sivyo, umefanya makosa. Hawa watoto ni Mungu alitupea. Tafadhali mtuelewe. Na wenye mnaturentisha nyumba, hatujachagua kukosa. That unakuja unafungia mtu nyumba. Imagine huyu mtoto huwa anashikika usiku, mamake ananipigia simu saa 9 usiku, ananiuliza Mama Peace, uko na 200 unitumie emergency, atafute hata motorbike apeleke huyu mtoto hospitalini saa 9 usiku. Ukifungia mtoto nyumba agonjeke na mzazi hayuko. Kwa nini tunakuwaga inhuman hivi? Huyu mtoto hawezi angalia huyu, umewafungia nyumba ya nini? Mzazi amekuelezea amelala hospitalini, mpaka yeye mwenyewe agent mwenyewe ako na ushahidi ya kwamba huyu mtoto alikuwa hospitalini. Tulikuwa tunaamkia hospitali, unaenda unamuuliza nao wengine wako aje, na hata wewe si uwezo uko nayo kubwa. Unaenda kwa ofisi wanaanza kukuuliza sasa wewe na urembo hii yote unakosaje bwana? Sasa you wonder, bwana na shida yangu anakujia wapi? Tena anakukumbusha kitu ilipita. Mimi bwanangu aliaga ya 2022, nimekuja kwako nikiomba msaada kwa ofisi ya serikali, unanirudisha wapi? Si tujaribu tu tushikilie hii familia, na tafadhali serikali, tafadhali no matter ni national, no matter ni county government, tafadhali tushikilieni caregivers. We go through a lot. Ni ile tu tunakosa mahali pa kuongea, we go through a lot. Kuna mzazi mtoto ako hapo, umvalishe pampers, umkulishe, ufanye nini, then umfanyie kitu kama hii.
It is not fair.
Mami, wakati unajiita ama unasema caregiver, je, caregiver mnamaanisha kwamba ni wale wazazi ambao wako na watoto jinsi hii?
Ni wale wazazi wenye wana take care of watoto ambao wako na ulemavu. Na wakati serikali inatuambia wanataka huyo mlemavu mwenyewe ajilete, huyo mlemavu ndiye afikie kujileta, lazima akuwe na mama yake ili aweze kumbeba afike mahali ambapo amefika. Hata wale mnaona wanaume huku nje wanatembea wakiwa na walking sticks, ama anatembelea wheelchair, ama anatembelea nini, ama ni mlemavu wa mental anatembea akiwa ameshikwa mkono, ni mzazi amemfikisha hapo. Tuache kuambiwa ati mlemavu ajilete mwenyewe. Hawezi. Mimi wangu ako na 21 years. Akisimama pale utadhani ni mwanaume mkubwa sana, lakini hawezi jifanyia anything. Mimi ni caregiver wake. Mimi ndio naelewa shida yake. Mimi ndio najua ako njaa, juu hata kuambia ako njaa. Huyu msichana vile unamuona hivi, huwezi sema ako na ulemavu yoyote. Usipoelezewa na mama yake shida yake ni nini, yake imeaffect mental. Shwari, nimeambiwa nipeleke mlemavu, nikienda na huyu naambiwa ninajifanya, huyu mtoto anajifanya. Unaweza jifanya na shida, unaweza.
Kwa hivyo mami, unapopata mtoto katika hali hii, automatically unakuwa caregiver wa huyo mtoto.
Automatically, the moment umejifungua mtoto ako na ulemavu, automatically umekuwa caregiver. Hata afikishe miaka 40, huyo wewe ni caregiver wake. Hata kuna wazazi wako, mimi I know a woman who is over 50 years, na wazazi wake waliaga, anatekiwa care na dada yake juu hawezi jifanyia anything. Pia huyo ni mental. Mimi nauliza aje shwari, kwani kuna mahali penye mtu anauliza apewe mtoto ako na ulemavu juu mnatuonea na mnatutesa?
Mami, nikikurudisha tu kidogo upande wa shule. Je, kuna zile shule ambazo mnasaidika nayo? Kwa maana tunajua hapa karibu kuna hizo shule special schools, zinawapelekaje?
Tunapeleka watoto wetu, lakini lazima tulipe school fees. Kama saa hii mimi wangu alikuja na kona balance ya 27,000. Mimi mwenyewe ninaamkaga asubuhi, ninatafuta hand to mouth. Unaenda unatafuta matunda, unapata kitu yenye unapata, mkule, mkunywe, mlipe nyumba. Huyo mtoto anakuwa na shida ya miguu. Kama huyu tu vile ako na shida zake, unaona watoto wanaenda, kuna mwenye ako na shida ya kichwa, kuna mwingine ni mikono, kuna imeaffect part mingi za miili yetu, unaona? So ni wewe ujue vile utajipanga na shida zako, hakuna mwenye atakusaidia. Ukirudi msiulize wazazi wengi wenye wako na watoto walemavu about watu wao. Most of us unapataga ukipata mtoto mlemavu, hiyo ni laana yako na ni shida yako. Kama nyinyi wanaume mnatupea watoto na tunashukuru sana, lakini hao watoto wanakufaga mostly na wamama wao. Na nashukuru wazazi wa wanaume wenye wanachunga watoto wao hati juu ni walemavu, lakini wengi wanawaacha.
Pengine mami utuambie katika mambo ya maswala ya masomo, nyinyi mnabahatika kupata bursaries?
Tunabahatika lakini si rahisi. Mimi nilienda kwa Susan nikajipelekea basari, but mwenye nilipatia aliniuliza unatafuta basari ya nini na hii urembo yote? No, I was like, nikanyamaza. Na bwana yako ako wapi? Sasa nikashindwa nitamjibu nini.
Ilikuwa kwa ofisi gani mwenye alikueleza hivyo?
Huko juu kwa Susan, kwa gavana wetu, kwa gavana wetu hapo City Hall.
Which office? Kwa ofisi ya nini?
Ni hata siwezi kumbuka mimi sikusoma.
Okay.
Lakini sasa akiwaache kutudharau, hatukuchagua. Imagine mimi unanifanya hivyo na nimebarikiwa na mtoto. Kuna mwingine analia hana mtoto. Sasa mnataka tuwafanyie nini hawa watoto wetu?
Na kuna zile shirika ambazo wanajitolea kuwasaidia mami?
Huwa tunaona kuna wengine wenye wanasaidika. Siwezi toa hiyo ushuhuda juu mimi on my side sijawahi saidika. Lakini kuna wao unasikia kuna mtu alichukuliwa mtoto na tunashukuru kama Terry amelipiwa shule 1 year na sponsor.
Na sponsor.
Lakini swali ni amelipa shule. Huyu mtoto hata mzazi wake kwenda shule, hata naweza kuonyesha on Friday alinipigia simu kama 500. Nimekwama, nimekwama na mimi sina. Hata naweza kuonyesha simu nilimfulizia, nilikuwa na 300, nikafuliza nikamtumia 500 aweze kurudi. Na kurudi anarudi amefungiwa nyumba.
Changamoto gani mnapata sana nyinyi mami kama caregivers?
Tunapata changamoto mingi sana, mingi sana. Na ndio unaona most of caregivers wanakuwa affected mentally. Juu kitambo uabsorb, ukubali umezaa mtoto mlemavu, si rahisi. Nimezaa na mwanaume mtoto amekuacha. Kwetu hatuzaagi walemavu. Sasa ukumbuke huu ni mtoto nimezaa, ako na ulemavu, umeniacha kwenyu hamzai walemavu. Nikiangalia kwetu nao wanasema hata wao hawajui hiyo maneno. Nitakimbilia nani?
Ujumbe wako kwa serikali?
Mimi kwa serikali, kitu ya kwanza, mi nastukiaga hata hapa Nakuru County wamechaguana. Ukienda kusema hivi unaambiwa enda utafute mwenye mlichagua. Hata tujuagi wakichaguana. Na hata wakichagua wanachagua physical, hawachagui caregiver. Ndio huyo physical afike hapo, alikuwa na caregiver. Ndio huyo physical aweze kusimama akiwa mwanaume ama mama, alipitia kwa mkono ya mama yake. Huyu mama anapitia mengi. Huyu mama anapitia mengi. Unakopa mpaka mtu wa duka akikuona anakuambia hakuna na hujauliza kitu yenye unataka. Juu umezoea kukopa, unafika tu anakuambia sina na hajui unakopa nini.
Ombi yako.
Ombi yangu kwa serikali yaki, wakichaguana wa make sure kuna caregiver, juu caregiver anaelewa caregivers wengine wanapitia nini. That is one. Wakichaguana kwa serikali. Kitu ya pili, kuna Inua Jamii iwe inapewa watoto wote wako na ulemavu. Juu sahii umeniambia utapea huyu juu ni mental. Huyu mtoto ako na mahitaji yake. Huyu mtoto anatumia madawa. Umemnyima dawa, unataka kupea hiyo 2,000 mtoto mwingine. Kwani huyu si mtoto? Watoto wote wapewe Inua Jamii. Na serikali yetu kama ni chiefs, kama huyu Chief George, at least huwa ana support watu wenye wako na ulemavu na mshukuru. Unaona? Lakini kuna mahali unaenda hawataki kuelewa. Unaona mtu akikuona na mtoto wako, mimi kijana wangu ni mrefu kama mimi. Nimewahi patana na mtu mpaka ananiambia siku hizi natembea na Ben 10. Na saa hiyo ni mtoto wangu nimeshika mkono. Na anakutusi. Tutafanya nini? Tukue hata na sheria yenye ina cover caregivers. Ukiwa mlemavu, tunaweza enda na mtoto wangu niye nimepeleka hospitali, mtu mwingine akuja anatembelea miti apewe ruhusa aingie, lakini huyu atakaa kwa laini mpaka wakati nitafikiwa. Na yeye mwenyewe anasumbua, masaa ya kukula ikifika yeye hajui, masaa ya kwenda chuo hata niambia, akijiendea choo wanaona kama ni mimi nimefanya mess. Unastukia wanakwambia mama, ondoa uchafu hapa. Shwari, naweza taka kukuwa na uchafu.
So pengine
Na muache kutuangalia physically. Mtu kuna maumbile yako. We vile umeumbwa si vile nimeumbwa, tuwezi fanana. Nikiingia kwa bafu hata nijipake mafuta yenye nilipika nayo, hutajua shida yangu. Watu elewe tu.
Pengine tuambie, sheria kama hizi ambazo unazungumzia, labda pengine tunaweza tukalaumu sana gavana. Nyinyi mnafikia MCA, manake sheria zinatungwa kutoka kwa public participation kupitia kwa MCA.
Wakati mwingine ni ngumu. Wakati mwingine, okay, kuna MCAs wenye ni rahisi kuwapata na si kuwampata physically. Mtafute, uende kwa ofisi, uache ripoti yako, but hutafaulu. Mimi nimepeleka hata basari sikupata hapa, na mimi navotiaga hapa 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 chini. Mimi kwa ofisi ya baba yao nimeenda hata si mara moja kwa Gikaria. Unaenda unarudishwa tu. Sasa tutaenda kwa nani shwari? So mimi ndio sababu ninasema kukichagulianwa, hata kama ni ya ofisi ya walemavu, kukuwe na caregiver. Caregiver anaelewa. Mimi naweza elewa huo mzazi mwingine anapitia nini. Lakini sasa wewe ukuje uambie usimamie caregiver, unajua nini? Na wewe mwenyewe ulitekiwa kiwa na mzazi wako ukafika hapo.
Sawa, asante.
Sasa asante mami.
Jina langu ni Rose Mwarania. Mimi ni caregiver na mtoto wangu anaitwa Munene na ako na 25 years old. Wakati nilienda kumuapplyia SHA, niliambiwa nilipe 650 na yeye pia nimlipie 650. Hiyo inakuja 1300 per month. Na hiyo uwezo sina kwa sababu huo kijana huwa anatumia mpaka diapers. So siwezi afford kununua diaper, nilipe rent, ninunue chakula na ni afford kulipa 1300 every month. So Tunaomba wale watoto walemavu wainkludiwe kwa SHA ya wazazi wao. Juu sasa huu mtoto hafanyi kazi, anadepend kwangu. Na sasa nimewekewa pesa mingi sana. 650 kwa fondi ni ngumu. Kwa sababu ni mimi nashughulikia huo mtoto. Kumuosha, kumulisha, everything. Hakuna kitu yeye anaweza jifanyia. Na siwezi afford kuandika mtu wa kumwangalia. Hata nikimwangalia anateswa sana. Saa ingine ananyimwa chakula. So ni mimi nitaamuka nimshughulikie, nifanye kazi na niende nitafute pesa. Which means sasa niko na limited resources na mahitaji yangu ni mingi. So hapo kwa SHA, serikali ituangalie hapo, turudishiwe hiyo minimum ya 300, na kijana ule mlemavu hata kama amepita mwaka 25 ile ya SHA, mtoto mlemavu bado anadepend kwangu, bado ni mtoto mdogo hapo. Na sasa shida ya depression ndio tuko nayo, tuweze kupata counselors, tufanyie counseling.
Na jambo moja tu, je, nyinyi kama caregivers mnakuanga mumeshikana? Kuna wale huwa wanawa represent
Tunawaona kwa mtandao.
na nyinyi wenyewe kwa wenyewe?
Sisi wenyewe kwa wenyewe sasa tunashikana warafiki wawili watatu.
Ehe.
Kama vile tumeshikilia huyu Helen. Sasa kama mimi ndio nilikuja nikampeleka bondeni. Tukakuja na polisi hapa, tukashughulikiwa. Ndio sasa wakasema njua watoto hawana shida, hakuna haja ya kuvunja nyumba, twende asubuhi. Lakini sasa alitangulia kwa chief.
Okay.
Hatukuenda kwa polisi tena ya leo asubuhi.
Asante. Sawa sawa.
Thank you.
Majina yangu naitwa David Ndegwa. Mimi ni mlemavu na kusema ukweli, ile jambo niliona kwa mtandao wetu wa walemavu wa Nakuru ni hili jambo lenye limekuwa limetuleta hapa kwa sababu ya watoto wamefungua nyumba. Na nilipoiangalia kwa mtandao nikasema hata mimi lazima nitafika hapa juu ni watoto wetu, na mimi bado pia mimi ni mlemavu, huwa najua uchungu yenye huwa tunapitia. Na sisi huwa sana sana kwa serikali hatutambuliki, na ni kwa sababu labda hatuna uwezo ama hatuna, we don't have our voices, hakuna mtu huwa anatusikiza. Lakini kwa leo I call upon all organizations from the county government, national government, at least wasikize caregivers, wasikize PWDs, because we are also human beings. We are not tools, we are not objects to be used. Kwa sababu most of them huwa wanatumia njia ya PWDs kujibunu au kibinafsi ili watajirike. Lakini ninaomba kwa unyenyekevu sana from the county government and all the NGOs tujaribu kusaidia caregivers kwa sababu they pass through a lot. Kukaa na mtoto kwa nyumba ako na autism, cerebral palsy, huyu mtoto hajiwezi, unamfunga diapers kila siku. It's so much distressing. Another case of this, ati unafungia watoto kwa nyumba just because of money. Na kuna mtu, yani hata hujali hao watoto wanaweza chomekea kwa nyumba. Sisi kama walemavu, we condemn it and we say it's not right. And we are going to follow all this mpaka mwisho, mpaka hao agents washikwe, hao watoto wapate rights zao, kwa sababu hata heri angewatoa nje afunge nyumba yake. Lakini mbona ufungie watoto wa mtu ndani ya nyumba? Je, hii nyumba ichomeke? Will you be responsible? This is my question. Will you be responsible wewe kama agent au watoto? Wewe kabisa unajua watoto ni walemavu. Mama yake alikuja akakuelezea ametoka hospitali. Unajua kabisa ni mama anajituma, hajaikosa kulipa rent. Mbona ukuje ufungie watoto wake kwa nyumba? Kabisa unajua mtoto anaweza collapse, anatumia dawa, lazima watoto wakule. Mbona ufanye inhuman like this? So we call all the police and all the organizations wakuja wasaidie huu mama, na sisi kama PWDs tutamshikilia, tutajaribu tuwezavyo. Tujaribu tulipe hii nyumba ndio at least asifungue nyumba mara ingine. Asanteni.
Ni Peter Otieno Ezekiel, currently the chair for person with disability Kivumbini Ward. Na hili jambo niliiona kwa one of the wall ya PWDs Nakuru County, Na ikifikia asubuhi nikaona bado inaendelea, ndio nikasema niweze kufika hapa, kwa sababu sisi kama viongozi wa person with disability kuna mambo mengine ambayo yakitendeka inatuweka pamoja sana sana. Kufungia mtoto kwa nyumba for the caregiver, jambo hili sio jambo la kuchukulia hivi hivi tu, na tungependa kuomba ya kwamba hata kama mtu ako na deni kiasi gani, we need mngefaa muongee naye, mpatie chance ili ajieleze na mjue shida ni gani, kwa sababu sasa watoto wako ndani, hatujui kama vyumba vya kujisaidia ziko ndani ama maji iko ndani. We don't know, we are still asking a lot of questions on what happened here. But tungeweza kuomba ya kwamba sisi sote ni binadamu na hakuna mtu ambaye anajua maisha yake ya kesho. Pengine ungefanya hivi ili jambo leo na kesho ikutendekee. Tungeomba ya kwamba tusaidiane kitu kimoja. Na ombi langu ambalo ningeweza kuomba siku ya leo, najua ya kwamba Kenya ni tuko na watu ambao wamefaidika, wamebarikiwa sana kifedha ama moyo ya kusaidia. Tungeweza kuomba ya kwamba Mungu atuingilie tu kwa roho, hata kama tutoe huyu mama hapa tumjengee mahali pake, hata kama atakuwa analala njaa, lakini hatakuwa anapitia jambo kama hili ambayo amepitia, kufungiwa nyumba na someone doesn't even care the state of the children in the house. It's a very pathetic situation, wenzangu. So hili jambo ni jambo ambalo linaumiza sana, na tungeweza kuomba hata agency wale ambao wanapewa kazi wajue wao ni watoto wa wenyewe, wajue wao ni wazazi wa wenyewe. Jambo ambalo wanatenda sio jambo ambalo linafurahisha. Ukuje ufungie mtoto ndani na unajua kwa kweli mtoto ako ndani na unamfungia tu na you don't take any responsibility. Please, we are requesting that this kind of an issue should not be happening again. Thank you.
Anaitwa Beth Jehia. Mi ni mmoja wa caregivers. Nimesikia mkiuliza kuhusu maneno ya wafadhili. Wafadhili wanakuaga kila mahali popote Kenya, lakini wenye wanashikaga hawa wafadhili ndio huyu caregiver ama mlemavu afikiwe, ni wao wanajisaidiaga. Tumekaa kutumiwa, unapata mtu amekuitisha document za mtoto wako, akisha kuitisha huyo mtu hautampata. Unapata hizo document zako ni yeye atakuwa akijisaidia na shida yako. Sasa wewe ukienda, kuna siku nilienda kufungua akaunti ya mtoto ya PWD. Kufika kwa ofisi nikaambiwa PWD ya mtoto wangu, sasa huyu wa pili, imefunguliwa, kuna account. Sasa ilibidi nirudi, niende, walinituma huduma, niende ile account ifungwe. Kufuatafuatilia nani alikuwa amefungua account yangu, sikuelezewa, nikaambiwa hiyo kitu we wachana nayo, wacha tukufungulia account ingine. Mi ningeomba tu serikali na pia hawa tu hawa wenye wafadhili, kama unataka kusaidia mtu ako na ulemavu, mwenye amekuelekeza kwa huyo mlemavu, tafadhali mpaka kwa mashule hakikisha umepata huyo mtoto na umeongea na huyo mtoto wa huyo mzazi ndio aweze asaidike. Juu pia hata mashule kuna kuaga na sponsors wanashikilia, wanalipia wale watoto shule, lakini hawa sponsors wanashikagwa na walimu na watu wenye wamesimamia shule, wao ndiye wanawekeagwa pesa, lakini mtoto ni wako, lakini hawa wakubwa ndiye wanakulaga hizo pesa. Mi ningeomba tu hawa wafadhili, kama uko na moyo wa kusaidia, tafuta, ukipata huyo mtoto tu jaribu tu utake kujua mzazi yake ni nani, huyu caregiver ni nani. Ningeomba tu kwa hawa wafadhili, hiyo tu ningeomba.
Mimi watoto wangu walikuwa wamefungiwa kwa nyumba na wote wako na challenges. Juu mmoja ni mgonjwa na huo mwingine ni mlemavu. So jana nilienda kwa polisi, tukakuja nao lakini hawakuweza kuvunja. Leo nikaraukia kwa chief. Chief akatafuta chief mwingine, wameweza kufungulia watoto. Sasa tuko ndani ya nyumba na tumejaribu mpaka kureach out kwa huyo agent, hashiki simu. So ndio tumeamua kufungulia hawa watoto na through usaidizi wa chief.
Kama caregiver unaweza tujulisha tu zile changamoto chache ambazo mnapitia, ni gani zile nzito zaidi?
Okay, changamoto yenye sisi hupitia kama caregivers, kutelekezwa kwa jamii, wenye wametuzalisha hutoroka, na pia familia zetu huwa hawatupendi hata kidogo na hawatutaki, juu hawataki aibu zenye zinatokana na kwetu sisi watoto walemavu. Saa zingine hata majirani huwa hawatuelewi. Saa zingine hata ukielezea mtu uko na shida, anakuangalia vile unakaa anaona unakataa kumlipa nyumba yake. Juu kama mimi sikuwa na deni ati ya kutuma mimi nifungiwe nyumba. Juu sikuwa nimemaliza hata mwezi akifunga. Na wakati nilimwelezea shida zenye napitia, aliniambia nisiwahi muongelesha na kwenye nilitoka kaa ni kuolewa nilikuwa nimeolewa ama nimetoka kwangu. Nisimpigie simu tena na akamaliza hivyo. Juu mpaka kama hii nyumba imeishi bila stima kwa miezi. Stima ni mimi nilijirudishia Disemba. Pia maji imedisconnectiwa, sina maji na sina deni ya maji juu maji tunalipa sisi wenyewe kwa wenyewe. Sina maji washa disconnect, lakini sababu sijui juu hakunieleza. So saa zingine sisi tungeomba tu msaidie tu caregivers Kenya wenye wako juu tuko wengi na tuko na shida. Sisi wakati watoto wamegonjeka tukilala hatuna mtu tunangojea kwa milango zetu. Shida zetu penye tumelala hapo ndio tutaichukulia shida zetu hapo kwenye tuliziwachia. So unakuta zingine tuko na depression na hatuna mtu wa kukusaidia. Wewe unakuwa depressed uko kivyako, hauna mtu mtaongea na yeye. Kama mimi saa hii nikienda Kijabe, naendaga peke yangu na huyu mtoto. Na zingine naomba tu hata mtu angenishika mkono hata twende na yeye aniambie all will be well. Hakuna, niko tu peke yangu na wamama kama wa caregivers wenzangu. Wanashindwa wakinipigia simu, Helen, mmefika, umetoka aje, umefika wapi? Kama juzi nilikuwa nasumbua nikimwambia nitumie pesa. Pia yeye ni caregiver. Lakini anang'eng'ana, anakopa mpaka anitumie pesa ili tuweze kufika Kijabe na kurudi Nakuru. Juu saa zingine tukienda Kijabe, hujamaliziwa mnahafu kulala kwa lodging. Asubuhi yake ukiamka faili imejifunga usiku unatakana 1000. So ningeomba tu kama nitapata usaidizi, wao watoto wasaidike nitafurahi. Kwa sababu kama hata huyu mmoja anafaa kuona neurologist, sijaweza kupata juu brain yake inasababisha madhara kwa mwili wake. Juu kama saa hii alidiagnosewa na juvenile epilepsy, sijui inasababishwa na nini. Ningetaka hata yeye aweze kuona neurologist ili asaidike. Naye Samuel aweze kupata matibabu ya dharura. Juu sijui itakuwaje juu mpaka saa hii Kijabe bado hajanicall. Ndio tunangoja. Na huyu mtoto wakati anaumia hawezi enda mahali. Mpaka choo utambeba umpeleke choo umrudishe. Mi ndio baba na mama wa watoto. Brother yangu nimemwachia kazi tunakaa naye huku. Sasa alikuwa amefungiwa na watoto, huyu kijana ni depressed kabisa, hata hawezi ongea, hataki kutoka mpaka penye yako. Mtu umemwachisha kazi, umemweka kwako ndio umefungiwa nyumba. Si unaona hiyo ni challenge kubwa sana. Hata naomba tu mwenye atakuweza atakuwa na kazi aweze kumsaidia. Amefanya kozi ya stima, amefanya nini ya maji. Ni mtu anaweza fanya kazi akipata.
Una miaka ngapi?
Ako na 30.
Okay. Na hawa watoto wako wawili unaweza tueleza hali yao iko namna gani? Kuanzia yule mkubwa miaka yake na mdogo miaka yake, hali yao iko vipi?
Huyu mkubwa ako 17 years, ni mental, intellectual na autistic, na alidevelop hiyo juvenile epilepsy kulingana alikuwa amegonjeka sinusitis. Na kuna hata tulilazwa 2023 mpaka 2024 around mwezi wa tatu tulikuwa tumelazwa hospitali akiwa Nyayo ward. Nikamhamisha nikamleta Mercy Mission, akatibiwa na akapona. Kisha baadaye kuna sister anaitwa Sister Felistas King'ori, yeye ndiye aliclear bill ya 38,000 yenye nafaa nimrudishie but sijaweza.
Ni boy ni girl?
Ni msichana anaitwa Terry Wanjiku.
Wa pili naye?
Ni Samuel John mwenye amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana.
Wa miaka ngapi?
Ako na 10 years saa hii. Nilikuwa tulienda 10 week ndio tulijua ako na shida ya moyo. Kutoka hapo juzi juzi ameanza kufura tumbo. Nikimpeleka naambiwa ni H. pylori. Baadaye ndio nikauliza daktari mwingine tunaweza fanya nini tujue shida huu mtoto. Kwenda PGH akafanyiwa CT scan, wakasema mtoto ako na cancer inaitwa intraabdominal lymphoma. Yenye sijui ilidevelop juu ya nini. Ni mtu amekuwa shule on and off. Juu ni mtu anakaa akiwa mgonjwa mara kwa mara na ni mtoto mwenye huanguka but huwezi jua ni nguvu tu anaisha kwa mwili, anaishi kuwa amechoka ever. So ningepata usaidizi wake wa dharura ningefurahi.
Najua pale nje kuna wafadhili ambao wataweza kuangalia hii video na wangependa kuwasiliana na wewe. Je, unaweza kupata namna gani?
Namba yangu ni 0720 56 38 93.
Ndio. Rudia tena.
0720 56 38 93. Ama hiyo ingine ya 0732 38 38 16.
Kwa yule ambaye maybe angependa kupatia financial support, atatuma kwa namba gani? Nitaonyesha jina gani?
Atatuma kwa hiyo ya 0720 56 38 93 na italeta Helen Wanjiku Mushono.
Rudia tena namba.
0720 56 38 93. Na huo sio hao watoto tu niko nao, niko na mwingine mdogo ako 7 years mwenye aliweza kurescue kutoka kwa nyumba.
Ndio. Ndio.
Walisema mtoto ako na trauma ya kuona wengine wakiwa wagonjwa, na walisema huyu mtoto angeathirika zaidi, so ako Njoro. Na nilikuwa nimeambiwa akae huko kwa muda wa mwaka moja.
Oh.
Sasa nilikuwa nimeambiwa niweze kumchukua niishi na yeye.
Na sasa anamaliza muda gani huko Njoro?
Ako na mwaka 3 sasa.
Oh. Na mbona hujamchukua ama wanasemaje?
Sina, bado tunahangaika na hawa wenye walituma ule aathirike kiakili.
Oh, oh.
Juu yeye akiona Terry akianguka, yeye aliona Terry alikufa. So aliishi kuniuliza kama Terry alizikwa.
Na yeye ako aje?
Saa hii naona
Yeye ako sawa ama yako na issue pia?
okay, ningetaka kuishi na yeye.
But ako aje hali ya huyo watatu?
Akoje?
Hali yake iko aje? Ako sawa?
Hali yake iko sawa?
Oh, huyo ako sawa.
Ako sawa.
Ana any special case?
Hana.
Oh, okay.
Pengine hisia zako sasa, kwa sababu bwana chifu wamevunja nyumba. Baada ya nyumba kuvunjwa, hisia zako sasa, manake haujui agent atachukua hatua gani. Wewe una hisia zako ni ziko vipi saizi?
Sasa najiuliza, wale wakikuja tuambie tutoke tutaenda wapi? Hiyo ndio swali yangu. Juu watoto sina, unaona watoto hao wagonjwa, kwenda kuishi nao kwa mtu ni challenge. Juu akigonjeka usiku ule, mimi mara mingi huwa silali. Kama sasa nikikwambia niko karibu wiki sijafunga macho. Juu nilikuwa nawaza hawa watoto wakagonjeka leo, nitafanya nini? Juu hata huyu juzi alikuwa mgonjwa. Nilikuwa najiuliza nitafanya nini? Waleo nikiambiwa nitoke hapa, nitawapeleka hawa watoto na ni wagonjwa wapi? Na sina uwezo wa saa hii kuweza kufanya nini? Kuwasaidia. Kakazi kenye nafanya nikaka unaona hapa kwa kiti. Kamefungiwa ndani. Mwenye amenipea kazi saa hii hata akaulizwa niweke ndani, angeniweka juu nywele zake nilipeleka wapi? Na nilimwambia nimetoka hosi. Hata saa hii najiuliza, akakuja saa hii atupe vitu nje nitafanya nini?
Kwa vile chifu amewaruhusu kuja ndani ya nyumba, amewapatia hakikisho gani?
Ameniambia tukae na tusistuke, ameenda kuchukua hatua.
Ehe.
Okay.
Okay.
Sawa.
So amehakikishia kwamba hamko tena katika hatari. Okay. Na kidogo tu nikurudishe nyuma, wakati watoto walikuwa wako hapa wamefungiwa, kama ilikuwa muda gani na ulikuwa na support aje?
Okay, wakati nilitoka, nilikuwa naenda nachukua matunda mara huko soko, nazururisha.
Ehe.
Saa zingine naenda natafuta vibuyu kwa mtu, napeleka kwa watu wa sabuni. Sasa nikipata 200 150, nanunua unga, mboga nawapatilia kwa dirisha. Zaidi kama hakuna sukari mafuta tena nanunua nawapatilia kwa dirisha. Maji nachota kwa huyo rafiki yangu kwenye nalala kwake, nawapatilia kwa dirisha juu ya kutumia kwa choo na kupikia.
Na kwa huu muda wote ule ambaye aliwafungia hakuona kwamba kwa nyumba kuna watoto?
Sijui juu mimi sikuwahi muongelesha tena juu aliniambia nisiwahi mtafuta. Juu ni mtu alituma. Na sikuwa. So vile nilikuja wakaniambia mlango ishafungwa. Hawezi ingia.
Ndio maana umesema una hofu kwamba kwa sababu haujui atatuma nani. Maanake alitumana watoto wakafungiwa, sasa hujui atatuma nani. Sawa.
Although tai nafikiria pia nirudi polisi wenye walikuja jana niwaambie tushavunja mlango in case.
Ndio.
Juu najua juu sijafika polisi tena.
Uripoti. Sawa sawa. Na ndugu yako hakuweza kuzuia wakati huo?
Oi, hatutaki vita.
Walikuja kufunga? Oh.
Unaona tayari tumepitia changamoto na hawa watoto. Imefika mahali mpaka kujiulizia imekuwa ni ngumu. Yaani unaona kila kitu, hata ukiona mtu akikukosea, yaani hutaki mahali unaweza jikuta kwa hatari ujikute kama sasa mimi nauzuiaga shida sana. Nisijikute polisi niwache hawa watoto, nitawachia nani? Mimi hata ukinigonga mawe siwezi. Najirudia kwa nyumba yangu na nyamaza, sitaki. Hata huyu jirani hajui nilifungiwa, juu niliambiwa hata nikimwambia, unajua unaenda unaambia mtu story yako, anakuambia here ni maheni, haiwezi kuwa ni hivyo, huwezi fungiwa nyumba. Yaani kila mtu haamini, hata polisi wako wanaamini. Jana nilikuwa niwekwe ndani.
Kwa nini?
Ati mimi ni mjinga sana, mbona najifanya niko na shida na sina. Mpaka OCS vile alivyokuja ndivyo akasema tunaenda mpaka hapo tujione. Si ndio akakuja akakuta watoto ni kweli wako ndani ya nyumba, mimi niko nje. Sasa alafu ananiuliza unafungiwa watoto wakiwa nje na uko wakiwa ndani wewe uko nje. Nikwambia si mimi naweza kushughulika na wapatilia nini? Chakula. Juu sasa mimi ningevunja hii mlango bila sheria. Ule mtu anikute sina nguvu. Mimi sina hata mama nitakimbilia, sina familia wakuja aniulizie. Mimi tuna huyu brother yangu mwenye tunaona tunapiga tuko na shida na yeye hapa. Sina.
Hata sina mume mwenye hata saa hii nitapigia simu akuje nitoe kwa shida. So mimi nazuia sana mahali kwenye nakuja kuna vurushani sipendi. Watu wengi hata wanaona kama mimi ni mjinga. Juu unasikia mtu mpaka anakuambia kwani umekuwa mjinga siku hizi. Juu sasa nikitoa furushani hapa watoto nitaachia nani? Si nitakuta walishaenda.
Haya, asante.
Karibu.
Ama uko na ujumbe wote ambao ungependa kuhamasisha ama kujulisha watu?
Okay, ningetaka kuhamasisha jamii kuambia wajue sisi hatukupiga magoti tukasema tuwe na shida. Si tungetaka kuishi kama jamii ingine yoyote na tukiwa kwa umati. Wache kuona kama sisi ni threat. Sisi hatuwezi waambukisha shida zetu. Hawa watoto tulitaka kuishi kama watu. Si hata sisi tungetaka kuwa na waume tukisaidia na maisha. Hatungetaka kufika kiwango hiki tunafika kufungua manyumba hivi. Na hii kwanza ni madharau. Mimi najing'eng'ania, sina deni hata ya miezi 3. Mbona unifanyie kitu ya unyama kama hii? Wakati unanifanyia hivyo, mimi ni mtu. Ningekuwa sina hiyo nguvu, si ningeua watoto na nijiue. Kwa nini unataka kuhangaisha watoto innocent juu ya kitu, juu ya pesa? Pesa si ya maana, ndio nilijua hii dunia. Pesa si ya maana. Mimi natafuta pesa. Hawa watoto wametibika? Sina uwezo. Mimi nakaanga sijalala, nikiangalia watoto mpaka nauliza Mungu, mimi nitalala saa hii kwa sababu huyu mtoto hata nikimwangalia siwezi zuia akufe. Siwezi mtibu. But saa zingine ifika mahali unashindwa. Binadamu wako na unyama. Mimi nilikuwa PGH juzi na Terry. Nilihangaishwa kiwango ya kujidharau kabisa. Mimi nilikuwa nimesema niwaachie Terry. Wakitafuta kwa watamleta. Juu PGH wamenifanyia mambo mabaya sana na hawa watoto, na si mara moja na si mbili. Kufanya misdiagnosis kwa hawa watoto. Narudi kugharamika miaka. Na hiyo ni kitu inaniuma sana. Kama Terry alikuwa amepelekwa ward ya wamama wenye wametoa mimba na wenye wanazaa. Kumbe aliwekwa ward yenye haifai, alifaa ward 12. Nilihangaishwa sana, ndio imenisababisha mpaka sasa kufungiwa nyumba. Kuhangaishwa na shoshi wako wa PGH. Baadaye nalipa mpaka SHA. Ananiambia sikuwa nimeweka kidole. Mimi siwezi jua nikienda hospitali ni emergency naweka kidole au ndio alifaa niambie. Juu mpaka mimi si mwenye nilikuwa nasukuma mtoto. Mtoto alisukumwa na marafiki. Wakati nilifika pale mimi hata sijui vile niliingia hosi. Nilikuwa nauliza niliingilia wapi. Akaniambia hata wewe ni mzuri ulisukumwa na kitanda. Wengine wakiingia na ambulance hujui vile watatoka. So naomba tu. Hata madaktari wakituona wengine wetu, si tuko depressed, tuko wagonjwa. Hata saa zingine tunatembea tu kwa nguvu juu hatuna uwezo, but unatembea tu ukijua watoto watalala ama watakosa dawa, unajikuta tu unatembea. Mimi kazi ninafanya hii town ni ngumu sana. Saa zingine unaenda kwa mtu anaufua, unaosha mpaka nyumba na kulipa 100. Unazurisha avocado. Nakuja nashuka nywele kama hizi nalala nikishuka, mimi silali. Saa zingine utakuta mpaka nimefura, unasikia mpaka mtu akiambiana nikaa niko na mimba nyingine, sio mimba. Ni shida zenye napitia. Mimi sina hata baba sahi ama mama naweza pigia simu anisikie. Niliwapigia juzi na hakuna hata mwenye alikanyanga hospitali kwa usaidizi. Hakuna. Mimi madada zangu wamezambaza uvumi Nakuru mzima wakisema najifanya na watoto ni wagonjwa na si wagonjwa ati ni kujifanya. Hizi barua naweza jiandikia. Nimeteseka sana kwa mikono ya familia kuambia watu mimi najifanya. Na waomba tu. Mkitoka huko nje ambia watu, ukiona mtu akiwa na mgonjwa, mtoto akiwa na mtu mlemavu, mtu yote anapitia hali ngumu. Wacha kumuongelelea vibaya ama kumkandamiza. Familia tushikiane vizuri. Sisi hatuhitaji msaada wako. Hata kama hutatusaidia, Mungu anatusaidia. Juu kama mimi sijui kama ningewapata leo. Mimi ni watu tu wametuma nimufike hapa. Mimi sikuwa na nguvu. Ilifika mahali nimefika mwisho. Hata nikaambia brother yangu mimi nimeomba, nimefika mwisho na ngoja Mungu afanye kutaka kwake ama mapenzi yake. Lakini nashukuru juu kumbe kuna watu nje kumbe huwa wanatufikiria hata kama sisi saa zingine tunafikiria hakuna watu nje wanatujali. Lakini sasa najua kweli kumbe kuna watu wanatujali. Sasa nimejua kuna watu wanatujali. Na nawaomba tu mkitoka huko nje mpate mtu mwenye anaweza saidia huu mtoto tu kwa uniform, aingie shule nitashukuru. Ningetaka Terry aende shule, mmeona kazi yake pia. Mtoto anaweza kusoma. Na ujue akitoka kwenda mtihani alikuwa ametoka kwa ward. Huyu mtoto alisoma wiki moja shule, alienda kufanya mtihani. Na aliweza kupata alama yake ya 54. Si mtoto mjinga. Ni mtoto anaweza soma akipewa nafasi.
Ako grade gani?
Anaingia grade 10.
Hajaingia bado.
Huyu mtoto kumpeleka shule bila uniform ni hatari.
Alikuwa shule gani?
Akitoka hivi atoroke, hakuna mtu ataweza mrudisha shule juu hajui ni wa wapi.
Alikuwa shule gani?
Alikuwa anasomea Small Home Subukia.
Oh.
Lakini alikuwa sasa hiyo shule ya integration ya Our Lady of Victory.
Sawa sawa.
Okay.
Haya.
Thank you.